Affected. Inaweza ikachangia kudemoralize, kukatisha tamaa wachezaji, kwa sababu watu wanajiona kama vile nijiandaa kucheza wakati fulani, sasa hatucheze wakati huu. Hiyo peke yake tu ile kukata tamaa inatosha kupunguza kiwango cha utekelezaji wa majukumu yao kiwanjani. Na mwalimu anaweza akashindwa wakati mwingine mechi plan yake ikalazimika kuvuruga, sababu alishawaandaa watu kwa muda fulani, ndio mnakwenda kucheza kwa muda fulani. Kwa ni mambo ambayo kwa kweli lazima tukubali yana impact kubwa katika maendeleo ya soka kwa mapana yake.
Lakini mwalimu, wale JKT hawakulalamika wao kwamba nao walitrain labda usiku, lakini pia kupiga saa 10.
Ya wao kulalamika kwa sababu obviously walikuwa wanajua wanacheza saa 10. Kwa hiyo wao walikuwa na faida. Wao hawana uwanja wenye taa. Kwa hiyo kama iliangukia saa 10, wao nafikiri walimshukuru Mwenyezi Mungu. Lakini Azam ambao nafikiri tumezoea mechi zao nyingi za ligi wanacheza saa 1, kwa vyote vile lazima alikuwa alione hivyo. Sasa sijui mwenye kusema ukweli ni yupi, lakini kama ratiba ilibadilika ghafla, tukubali whether ilibadilika ghafla ama alipewa taarifa, ina impact yake, na hasa notice inapokuwa muda mfupi.
Lakini kwa maana hiyo sasa, ambao hawana viwanja wanacheza usiku mazoezi kama hao JKT na wengine wapiga saa 1 wanaathirika.
Wanaathirika, ndio maana yake, kwa sababu ana training mchana kwa anacheza Azam saa 1. Na si ajabu huenda ikawa imepelekea taratibu jana ikaenda kwa kanuni hiyo kwamba wengi, je, wana train saa ngapi? Kama ni Azam anacheza saa 1 na uwanja, na maana mechi zake yeye peke yake ndio anacheza jioni, lakini akienda biashara mara anacheza saa 1. Kwa hiyo lazima kuwe na standards.
Asante sana mwalimu Kashasha, bao ni 1-0. Dakika moja kushaondoka mpaka hivi sasa ni dakika 33. Yanga 1 KMC hajapata kitu. Kaseke anakwenda, Kaseke anakwenda, Kaseke anakwenda, Kaseke. Kaseke anawacha mpira kwa nani ule Mrisho Ngasa, Ngasa tena kule kwake kwa Mapinduzi, Mapinduzi anakwenda, Mapinduzi piga ngoma mrefu kwake Molinga na control kule. Wanakwenda kwa Ngasa, anakwenda Ngasa na control Ngasa anakwenda Ngasa, Ngasa na mpira kule Ngasa. Ngasa macha mpira kwa kule sasa kwa Juma Abdul na yuko chini mtama kule Fali anasema ni twende. Haya, anawacha tena kule Ngasa.
Uhakika, na anaweza ana switch kulia na kushoto, na pasi zake ni fupi fupi, lakini anapiga na support, ni passive support. Kwa hiyo gap kati yake na mchezaji mwenzie anayempelekea mpira inakuwa ni ndogo, inakuwa ni rahisi sana ku maintain ile rhythm.
Shanza mpira huko sasa nyuma. Gambo. Giza kule kwake huko mfuko. Kwenda kwa pana Kenya.
Kama unakuwa umepigwa unatokea upande wa kulia kwake. Sasa huu unatokea kushoto, no, magharibi. Ukiwa upande ule, ukiwa kushoto kwake ili hajaupige uende kulia.
Ukiwa kushoto kwake kule, yeye akapiga kwa kulia.
Lakini ukiwa upande wa kushoto ili aupige upande wa kulia aupige kwenda kushoto, na wasiwasi na vipimo vyake. Mara nyingi ndio maana tunaona hizo foul anakuwa anazifuata, kwa sababu unakwenda kwa mujibu wa uelekeo wa mguu wake. Yeye ni right footer.
Haipigi ile sana, wala kupiga Sibomana. Hii ndio mahala pake basi.
Yaani ndio mahali pake left footer. Kwa hiyo mpira unakuwa unabadilisha uelekeo. Sayansi katika mpira Jesse, sio kujipigia tu. Naangalia na ile inatuleta biomechanics principle, kanuni ya nyendo za muondoko wa mwanadamu na viungo vyake.
Sibomana. Piga kule natoka nje kwenda kwa goal kick. Inakuwa ni goal kick. Nagonga moja ndefu mpira pale ule. Dakika 4 za nyongeza. Jafar gonga kichwa kule, Mapinduzi. Kaseke. Seke anazunguka huku. Gonga tena ndefu huku sasa, mpira ule Yanga kwa Malinga lakini anafika pale mfuko. Kisha Katari mpira pale ule. Lamine Moro, Kenny Ali, Kajiri. Kijiri anachukua mpira kwa sasa kwa Kenny Ali. Kenny Ali kwenda kwa vijana wa timu ya KMC ya Ramadhani. Kiza huko anakwenda sasa kwa uzuri siku anafika hapa Juma Abdul. Juma Abdul Mnyamani kwake huko Sibomana. Sibomana kwenda, Sibomana kwenda, Sibomana kwenda, Sibomana kwenda, Sibomana kwenda, Sibomana kwenda, Sibomana kwenda kule kwake huko Juma Abdul. Cheza mpira kule beki ile Katari, mpira pale ule kwa uzuri huko. Kisha Katari. Ba mfuko ule. Gonga ndefu kwake Kabunda, Kevin ndani anaruka kule. Haya. Anakoza kule Sibomana. Nyuma kule kwake Juma Abdul. Juma Abdul. Pana ni Jafar, Jafar Mohamed, Jafar Mohamed anakwenda, Jafar Mohamed anakwenda huko. Kwake Mapinduzi, Balama. Mapinduzi anakwenda, Mapinduzi anakwenda, Mapinduzi anakwenda huko. Gonga tena huko nyuma kwa goalkeeper wao huko. Shikaro. Shikaro tateleza, angalia wewe, anapiga moja ndefu mpira ule pale ule. Yanga anataka kufanya mabadiliko. Cheza huko inakuwa ni offside. Chapili haraka haraka mpira pale ule. Anakwenda kule sana, anakwenda kule Kabunda, Kabunda anakwenda, Kabunda anakwenda kule na huko chini, Kabunda inakuwa ni nini? Penalty! Mwalimu Kashasha.
Dhahiri shairi, absolutely direct penalty, obvious penalty.
Sababu baada ya Kabunda kupata mpira kama nilivyosema pale awali, Jesse John yule bwana mdogo anapenda ku accelerate akienda mbele, ni mjanja mjanja fulani hivi, na alishagundua anayemfuata ni Kevin Yondan, kwa alijua akimwacha hatua moja tu mbele hakuna namna nyingine, na akagundua mbele hapakuwa na beki mwingine wa kwenda kumsaidia ulinzi, kwa vyote vile ata slide deep sliding tackle. Sasa kama amemwacha kidogo, ikaonekana kama ametrip, ameslide kutoka nyuma. Mwisho wa siku nafikiri mwamuzi Sasila alikuwa anakimbia akiwa anafuatilia au kwenda kwenye eneo la tukio. Kwa alipokifanya kile kitendo, kapiga filimbi, kafunika. Haina ulalamishi.
Anakwenda kupiga penalty pale ni Abdul Hilali. Abdul Hilali anakwenda kupiga penalty pale wakati Yanga anataka kufanya mabadiliko. Dakika zimekwisha. Jivita 1 2 3. Piga kule, go! Penalty unazungumziaje mwalimu? Maana naona ameichota yeye.
Ni pamoja nzuri sana, ni left footer na amejua goalkeeper kwa vyote vile. Kikanuni alijua engo ambayo ni nzuri kwa mpigaji wa mguu ule wa kushoto, kwa namna Shikara alikuwa amekaa pembe yenye uhakika zaidi ingekuwa ni upande ule ule wa kulia kwake na kufanya ajiza, lakini alichokifanya ule mpira ameupiga kama unaenda juu, ukawa ni kama semi volley, lakini akapima nusu mita kutoka kwenye mtambaa panya ukaenda kuingia chini ya wavu wa juu kutoka kwenye mlingoti. Goli moja nzuri.
Na mpira umekwisha. Nilikuwa tunasema pale utulivu ulikuwa haupo, cheza rafu, piga mpira ovyo ovyo, Kevin Yondani, lakini Molo wachezaji walikuwa wako vizuri, ni mabeki hawa wa pembeni tu.
Uko F. Ovyo ovyo. Ya tulisema pembeni ya wamejitoa kwenye utulivu, ndio kwenye utulivu. Wakati mwingine ya mambo yapo yanaonekana kabisa, hiyo ni saikolojia tu. Kwa hiyo pale mnapokuwa na msongo wa mawazo, mnapojaribu kucheza tofauti na ule utaratibu, mara nyingi inaweza kama faida. Nilisema mapema, kishakuwa na emotional stress, mara nyingi mipango inakuwa ni nusu ya ile mipango inayotarajiwa kuonekana. Kwa hiyo katika hali ya kawaida Yanga anaweza kujilaumu wao kukosa nidhamu ya ulinzi na hasa nidhamu ya kisaikolojia. Wangekuwa fair kwenye ulinzi, nadhani ile goli isingekuja, sababu walikuwa na advantage ya kukaa na mpira, wanacheza fullbacks wao, wanatambaa, wanapanda. Kwa hiyo ilikuwa ni swala la kuangalia muda umebaki kiasi gani waweze kuprocess mpira na kulinda. Lakini yote kwa yote lazima tuwapongeze KMC, wamepambana mchezo kwa kasi kubwa hapo mwishoni. Second half wamecheza tofauti na first half. Kwa hiyo inawafanya wanasogea, walao wametoka pale walipo KMC wamepata alama moja.
Naona wanafurahia. Naam, sisi hapa tuna la ziada. Kwa niaba ya mafundi wangu wa mitambo hapa Joseph Masanja Letupisa, tuko Bivan Moshi Silanda pamoja na Professor Nestori katika chumba cha kurushia matangazo, madriver Christopher Samuel katika Obivan na Francis Patrick crew driver. Jina langu ni Jesse John, mwenzangu hapa mchambuzi alikuwa ni mwalimu Teogenex Alex Kashasha, touchline kule alikuwa ni Ting Mogoa. KMC 1 Yanga 1.
Raha ya ushindi na kwa affect. Inaweza ikachangia kudemoralize, kukatisha tamaa wachezaji, kwa sababu watu wanajiona kama vile nijiandaa kucheza wakati fulani, sasa hatucheze wakati huu. Hiyo peke yake tu ile kukata tamaa inatosha kupunguza kiwango cha utekelezaji wa majukumu yao kiwanjani. Na mwalimu anaweza akashindwa wakati mwingine mechi plan yake ikalazimika kuvuruga, sababu alishawaandaa watu kwa muda fulani, ndio mnakwenda kucheza kwa muda fulani. Kwa ni mambo ambayo kwa kweli lazima tukubali yana impact kubwa katika maendeleo ya soka kwa mapana yake.
Lakini mwalimu, wale JKT hawakulalamika wao kwamba nao walitrain labda usiku, lakini pia kupiga saa 10.
Wao kulalamika kwa sababu obviously walikuwa wanajua wanacheza saa 10. Kwa hiyo wao walikuwa na faida. Wao hawana uwanja wenye taa. Kwa hiyo kama iliangukia saa 10, wao nafikiri walimshukuru Mwenyezi Mungu. Lakini Azam ambao nafikiri tumezoea mechi zao nyingi za ligi wanacheza saa 1, kwa vyote vile lazima alikuwa alione hivyo. Sasa sijui mwenye kusema ukweli ni yupi, lakini kama ratiba ilibadilika ghafla, tukubali whether ilibadilika ghafla ama ilipewa taarifa, ina impact yake, na hasa notice inapokuwa muda mfupi.
Lakini kwa maana hiyo sasa, ambao hawana viwanja wanacheza usiku mazoezi kama hao JKT na wengine wapiga saa 1 wanaathirika.
Wanaathirika, ndio maana yake, kwa sababu ana training mchana kwa anacheza Azam saa 1. Na si ajabu huenda ikawa imepelekea taratibu jana ikaenda kwa kanuni hiyo kwamba wengi, je, wana train saa ngapi? Kama ni Azam anacheza saa 1 na uwanja, na maana mechi zake yeye peke yake ndio anacheza jioni, lakini akienda biashara mara anacheza saa 1. Kwa hiyo lazima kuwe na standards.
Asante sana mwalimu Kashasha, bao ni 1-0.